Almatlabu thani, tunaangalia mahitaji yetu ya pili katika upande wa wakati wa sala. Takdimu salati an waktiha, kuitanguliza swala kutokamana na wakati wake. Kama nilivyozungumza, wakati wa swala haujafika ukaamua kufanya nini? Kuswali. La yahillu takdimu salati an waktiha, haiwi sawa na wala haikubaliki kuitanguliza swala kutokamana na wakati wake, haikubaliki kabisa. Wa man salla qabla alwaqt, na mwenye kuswali kabla ya wakati wa swala, lam tujzi salatu, swala yake haikubaliki na wala haifai. Hata ukiwa msafiri ambaye unakusanya swala, huna uwezo wa kuikusanya swala isipokuwa uingie kwenye wakati wa swala fulani. Mfano, wataka kuchanganya alasiri na adhuhuri, itabidi ungoje wakati mmojawapo katika hizo swala mbili. Umefika wakati wa adhuhuri, utaswali adhuhuri rakaa mbili na utaswali alasiri rakaa mbili. Hiyo tunaita ni jamu takdiman, umekusanya kwa kutanguliza, na sio kwamba hujasafiri ndio wataka kusafiri alafu uchanganye kwa kupunguza hizo swala, haifai. Nielewe Kiswahili. Mfano, wenda Isiolo, wenda Garissa, wenda Marsabit, sawa bwana, ukaamua ya kwamba kabla sijaondoka kupanda basi, wacha nichanganye nini swala kisha nipunguze. Hayo ni makosa, haifai. Mfano, basi laondoka saa 8, si ndio? Laenda Garissa, laenda Marsabit. Swala ya dhuhuri ina maana itakupata ukiwa wapi? Nairobi, si ndio? Sheria ya kuruhusu kukusanya swala, lakini watakiwa uziswali kamili. Mwenye kupunguza swala ni yule ambaye yuko safarini, lakini wewe ambaye haujaondoka, watakiwa uswali adhuhuri pale rakaa zako ngapi? 4. Kisha ukachelea na ukahofia, lau nikipanda basi alasiri itanipata nikiwa njiani, utaswali rakaa 4, utaswali rakaa 4 za alasiri. Adhuhuri umeswali 4 na alasiri umeswali 4. Umenielewa? Ni makosa makubwa watu wanayoyafanya. Mtu hajasafiri anaswali adhuhuri kama kawaida rakaa 4, alafu alasiri anajua itamkuta safarini, anaswali rakaa 2 za alasiri wakati basi hajalipanda. Hayo ni makosa. Halo, tuelewane. Mfano mwingine nautoa hai watu wanielewe. Katika kukusanya swala kuna dharura ya mvua. Imamu ameangalia akaona, da, hili wingu likipiga hili swala ya Isha tutashindwa kuja msikitini. Akaswalisha maghrib rakaa 3. Kimbwana, huwa ikichanganywa Isha inaswaliwa rakaa 2 ama rakaa 4? Ni zile zile 4 tu. Tumeelewana vizuri hapo sasa? Kwa hiyo pia mwenye kukusanya ile ibada ya swala kama ye ni msafiri, basi laondoka saa 8, ataswali ya dhuhuri rakaa zake 4, kisha baada ya pale ataswali rakaa zake 4 za alasiri, angoja saa 8 apande basi lake. Huyo ye swala inayomsubiria ni swalati almaghrib peke yake na Isha. Sijui kama tuelewana vizuri hapo. Hiyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini ikiwa ushafika kule safarini sasa, sawa, zile kilomita zinakuruhusu wewe kupunguza ibada ya nini? Ya swala. Utaswali ya dhuhuri rakaa 2, alasiri rakaa 2, magharibi rakaa 3, ishai rakaa 2, subhi rakaa 2 vile vile. Usije ukaniuliza, je, na asubuhi rakaa 1? Hakuna. Kwa hiyo anasema hapa, la yahillu takdimu salati an waqtiha, haifai na wala haiwi sawa na halali kutanguliza swala kuiswali kinyume na wakati wake. Wa man salla qabla alwaqt, na mwenye kuswali kabla ya wakati wa swala, lam tujzi salatuhu, swala yake haikubaliki. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 26, ukurasa ni wa 232.